Wa kanisa, familia, waombolezaji, wanahabari wenzangu, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Ningependa kuomba wanahabari wenzangu na wahariri wote kusimama, mwapungie waombolezaji mkono. Nimeona wengine wamepita wameenda upande wa nyuma. Hao ndio journalist kutoka Nairobi, wengine wamepita wameelekea upande wa nyuma. Thank you so much for being here. Kwa majina naitwa Zubeida Kananu. Mimi ni rais wa wahariri nchini Kenya, Kenya Editors Guild. Rita alikuwa mmoja wetu. Tunahisi kupungukiwa sana. Inauma sana kwa sababu hata hii shuka niliyoivaa tulinunua na Rita assignment yetu ya mwisho Eldoret. Hata shuka iko pale yenye tulijifunika naye tulipokuwa assignment. Tumekuwa naye kipindi kirefu sana.
Licha ya kuwa kwamba alikuwa na tajriba kubwa, Rita hakuwa na majivuno. Rita alikuwa ni mtu wa kupenda kila mtu bila kudharau mtu yoyote. Najua wakati mwingine inafika mahali tunataka kuuliza Mungu kwa nini? Mbona akamchukua Rita? Mbona akamchukua Rita kutoka kwetu? Lakini tunasema kwamba kazi ya Mungu haina makosa. Ni ile tu tutamwombea Mungu ailaze roho yake mahala pema, tuseme kwamba tumwachilie, kwa sababu tusipomwachilia hatapumzika. Tuseme Mungu ailaze nafsi yake mahala palipo na wema, kwa sababu anasema anatuandalia makao. Hiyo ndio safari yetu sote. Kifo cha mamangu kilikuwa ghafla kama Rita tu, na kitu ambacho nilijifunza ni kwamba maisha yetu ni kama jua tu, vile ambavyo inachomoza asubuhi na kutua. Ni ile tu hatujui jua yetu itatua wakati gani. Kwa hivyo kile ambacho tunajifunza kutoka kwa Rita, tuwe ni watu wa kupendana, tusikuwe ni watu wa majivuno, tusikuwe ni watu ambao wanadharau watu wengine. Unaelezwa kwamba mtu mzuri hujizika. Rita angekuwa ameaga sasa hivi, lakini kukose kuwa na watu hapa. Lakini unapojiona watu ambao wamejitokeza ni kuonyesha kwamba Rita alikuwa mtu ambaye alipenda watu, alipenda kuishi vizuri na watu. Hata tulipokuwa barabara ya Narok tulipatana na polisi kule, walisema walikuwa wanamjua, walikuwa wanafuatilia habari zake. Kwa hivyo tujifunze, kando na kulia, tujifunze. Tujifunze kutoka kwa Rita, tuwe ni watu wa kupendana, tuwe ni watu wa kushikana mkono, tuwe ni watu wa kuvumiliana. Hakuna haja ya kuwa na chuki. Tujifunze kutoka kwa Rita. Mia, we love you. Mungu atakupa nguvu na tutaendelea kukushika mkono. Kwa hivyo, kwa niaba ya wanahabari wenzangu wote walio hapa na wale walio Nairobi na maeneo mengine ya nchi, tunatoa pole zetu. Mungu atufariji, Mungu atupe nguvu na ilaze roho yake palipo na wewe. Amen.
Asante sana, Zubeida. Next, I'll call Eric Oduor, who is the Secretary General of the Kenya Union of Journalists, to come and give a brief remark. Eric is also a colleague at the Nation Media Group.
Thank you. To the family of Rita, colleagues in the media fraternity, I take this opportunity to convey my sincere condolences for the loss of our colleague. Rita was not only a colleague at Nation Media Group, but she was also my classmate at the University of Nairobi. We graduated together, same year, same graduation. And a lot has been said about her. She was a professional journalist. And we usually say that a journalist is judged by his or her work. And you've seen for a week now the series that have been running of Rita. And you can see that indeed.